Karibu mtazamaji wa Zone Media, jina langu naitwa Victor Moshi. Taarifa niliyokuwa nayo hapa ni kwamba Trump amezungumza tena kwamba mashambulizi ya Marekani dhidi ya vituo vya nyuklia vya Irani yaliharibu kabisa vituo hivyo vya nyuklia. Rais wa Marekani Donald Trump amesisitiza tena kuwa mashambulizi ya kijeshi ya Marekani dhidi ya maeneo ya nyuklia ya Iran mwezi uliopita yaliharibu kabisa miundombinu ya nyuklia ya taifa hilo, licha ya ripoti za kiintelijensia zinazoonyesha kuwa ni kituo kimoja pekee kati ya vitatu kilichoharibiwa kikamilifu. Kupitia ukurasa wake kwenye Truth Social, Trump aliandika na nukuu, maeneo yote matatu ya nyuklia nchini Iran yameharibiwa kabisa au kufutwa kabisa. Irani ingelazimika kutumia miaka mingi kuyarejesha na hata hivyo ingewapasa kuanzisha maeneo mapya kabisa, mwisho wa nukuu. Mashambulizi hayo yaliyoamriwa na Trump yalilenga maeneo ya Fordow, Natanz na Isfahan, huku yakifanyika sambamba na mashambulizi ya Israel dhidi ya Iran kufuatia mvutano mkali kuhusu mpango wa nyuklia wa Tehran. Trump ameyataja mashambulizi hayo kama mafanikio ya kushangaza. Hata hivyo, vyombo vya habari vya Marekani vimenukuu maafisa wakisema kuwa ni kituo cha Fordow pekee kilichoangamizwa, huku kukiwa na mashaka ikiwa mashine za kusafisha uranium ziliharibiwa au zilihamishwa kabla mashambulizi hayo kufanyika. Rais wa Marekani Donald Trump bado anazidi kusisitiza kwamba Marekani ilifanikiwa kuharibu vituo vya Irani vya nyuklia, vituo vya Fordow, Isfahan pamoja na Natanz, na amesisitiza hii kutokana na taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kwamba Irani ilifanikisha kuweza kulinda maeneo yake ya nyuklia, ilifanikisha kuweza kuhamisha uranium zake, na kwamba Marekani haikusababisha madhara kiasi kwamba na vile ambavyo waliweza kuzungumza. Sasa bado kumekuwa kuna imani tofauti tofauti kuhusiana na taarifa hizi ambazo zinazidi kuthibitisha. Marekani wakisema kwamba walifanikiwa, lakini Iran wanasema kwamba Marekani waliweza kufeli na hawakuweza kufanikisha kutokana na mashambulizi yao ambayo waliweza kuyafanya. Tufuatilie sisi kama Zone Media, tutakuletea taarifa zetu kwa undani zaidi ili tukuletee habari kamili. Jina langu naitwa Victor Moshi.